Hivyo niwashukuru sana kata zote ambazo zimeanza mchuano huu, naona nafuatilia na inanipa faraja, na niseme tu kwamba tupambane, tutegemee kupata kusikia kutoka kwenye kamati yetu ya michezo wamejipangaje, mchuano unaanza lini, unaisha lini, ili tuweze kupata fursa ya kuingia sasa katika kinyang'anyiro cha mkoa. Na nategemea makubwa sana katika kata zote zilizobaki, katika wilaya zote zilizobaki. Ninaamini katika wilaya zote kuna viongozi bingwa sana na wenyeviti wangu bingwa sana, akina Slimu, Msofe, Gray ameshaanza na anakaribia kumaliza. Namshukuru na nampongeza sana kwa kuonyesha njia. Profile Masawe, Dr. Sabaya. Kwa hiyo niwashukuru kweli viongozi wa wilaya katika maandalizi ambayo mnayofanya, na ninategemea mtafanya makubwa ili tuweze kwa majimbo. Kwa hiyo nawatia moyo na niwatakie kila la heri. Na hello, niwatie moyo na niwatakie kila la heri. Nitakuwepo katika mjadala huu kusikiliza mpaka mwisho. Asante sana pa nani moderator.
Asante sana mwenyekiti. Natambua mwenyekiti unazungumza kutoka Falme za Uarabuni kwenye mapumziko yako. Tunakushukuru kwa kutenga muda jioni hii. Tuna uhakika wa tofauti ya masaa, lakini tunaamini huko kidogo mmetutangulia. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutupa heshima katika hiyo mapumziko yako na kujumuika na sisi. Tunaamini ukishafika Dar es Salaam tutaweza kupata mrejesho wa kina kabisa, ikiwezekana kutembelea baadhi ya maeneo ambayo tayari wameshaanza hatua ya michezo hii ya kutafuta timu za majimbo. Kwa hiyo tunashukuru sana mwenyekiti kwa kujiunga nasi. Moja kwa moja na nianze na Bwana Wambura kama nilivyokuwa nimesema, lakini kabla ya Wambura naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Temeke Bwana Slim. Unaweza karibu Bwana Slim useme mawili matatu ili tuwe na uhakika kwamba sauti yako inasikika barabara, alafu tuendelee na hatua zingine. Karibu Bwana Slim.
Asante sana mwandaaji wa jukwaa. Sisi kama Temeke mpaka sasa tumeshatoa utaratibu ambao sasa viongozi wetu wa kwenye kata wanaendelea kuandaa timu za kata kwa ajili ya kuelekea kwenye mashindano ya jimbo, na utaratibu wote uko sawasawa, kwa sababu kwanza kabisa nina kamati ambayo yenyewe ina uwezo mkubwa wa kuweza kuchukua kombe hili la Wazazi Cup mkoa wa Dar es Salaam. Na kamati hiyo inaongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo mzee wetu Sande Manara, lakini akisaidiwa na Fikiri Magoso na Mkubwa Fella. Kwa hiyo wao wanaandaa vyema, na hivi punde panapo majaliwa tunaelekea sasa kutangaza rasmi namna na utaratibu baada ya kupokea maelekezo kutoka kwenye kamati ya mkoa wa Dar es Salaam. Asante.
Asante sana. Kama kamati na mkwala hiyo kuna vingunge kina Manara, Filimagoso na napata kabisa Filimagoso, mchezaji alikuwa wa Simba yule.
Kiongozi kiongozi, nikupe na kuondoa wasiwasi ni kwamba sisi kama Temeke toka siku ya kwanza tulipopokea maelekezo kutoka kwenye kamati ya mkoa, niliwaambia waandishi wa viwanja vikubwa vya michezo katika wilaya ya Temeke. Hilo ndio ambalo hatuwezi kupoteza sifa hiyo, na tutaendelea kuenzi na kuwaenzi ya wazee wetu. Ndio maana umeona kwamba tuliyemtanguliza mbele kwa ajili ya masuala haya ni kichwa, lakini pia
Naona mwenyekiti.
ni brandi iliyotengenezwa na Tanzania kuwakilisha Tanzania, hata inaonyesha kwamba Tanzania kuna wachezaji.
Naam, haya tambo zimeshaanza. Mwenyekiti wa Temeke wa wazazi Bwana Slim akianza dondoo hizo. Sasa turejee kwenye jukwaa letu. Naona tunaye pia katibu wa EMA mkoa, sio mbaya na yeye akatupa salamu kidogo ili tutambue uwepo wake. Karibu Bwana Maganga.
Asante moderator. Kwanza kabisa na wasalimu Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ya kipekee nipende kutoa shukurani kwa jinsi ambavyo kamati hii ambayo inaratibu mambo haya kama alivyotangulia kuainisha mwenyekiti, ni kwamba pamoja na kwamba hayupo, lakini tumekuwa tukishirikiana pamoja na sometime kumpa feedback jinsi mambo yanavyokwenda, na nishukuru kabisa kamati imejipanga vizuri na wanaenda vizuri, na njia hii hasa iliyotumika ni njia ambayo ni sahihi ya kukutanisha wilaya zote ili kila mmoja aweze kujua mwenzie anafanya nini, na kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha tunatengeneza kitu ambacho hakina ambacho ni standard moja. Kwa hiyo katika kupeana taarifa hizi, wapo ambao watakuwa kidogo wako nyuma, basi watajaribu na wao kusogea, at least mwisho wa siku tuweze kuwa tuko pamoja na tumeapa sura nzuri na muonekano mzuri na mwitikio mzuri kwa wananchi, na kuifanya jumuiya ya wazazi kuchukua nafasi yake katika kukifanya Chama cha Mapinduzi kuendelea kung'ara. Kwa hayo machache, niendelee tu kuwa msikilizaji kutokana na weredi wa kamati ya utamaduni na michezo, lakini pia niwapongeze kamati ya habari kwa jinsi ambavyo wameweza kuyatangaza mashindano na pia kupeana taarifa. Na mwisho kabisa, effort unayoifanya Doto, nashukuru sana. Asante sana.
Asante, asante katibu bingwa kabisa, katibu wa elimu, malezi, mazingira na afya mkoa kwa kutupa salamu zako. Naomba sasa nimkaribishe Bwana Wambura kwa ajili ya kuendelea na
Nasema mimi nakusikia, wewe hunisikii? Hello? Mnanisikia mnisikii?
Mimi nakusikia Wambura.
Mnanisikia? Unanisikia eh?
Nakusikia sasa.
Kwa hiyo nianze upya basi. Kama ngoja nianze upya, maanake kama mwenyekiti hakunisikia mwanzo, basi nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema leo, lakini pia niwashukuru na niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Natumai mwenyekiti yuko safarini aliko, anapenda kufuatia kwa karibu sana nini ambacho kinaendelea hapa Dar es Salaam. Kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya michezo na mazingira na utamaduni, Mheshimiwa Saadi Kimji ambaye anapambana na afya yake kidogo leo kwa kuwa amepata kidogo malaria, ameshindwa kuwa pamoja na sisi moja kwa moja. Kwa hiyo ninamwakilisha hapa. Ni wazi kwamba nitajitahidi kusema yale ambayo tulijadiliana kwenye kikao, lakini kama kuna jambo ambalo nitakuwa sijalikumbuka, basi wenzangu ambao wako kwenye kamati na ambao tupo ndani wanaweza kunikumbusha. Lakini pia kama kuna hoja za kuuliza, basi tutaniuliza, tutaendelea kujulishana. Sasa katika kikao chetu cha mara ya mwisho wiki iliyopita tulikuwa na ajenda mbili. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kujadili kanuni za haya mashindano, lakini ajenda ya pili ilikuwa ni utekelezaji na usimamizi wa haya mashindano kwa mujibu wa kanuni ambazo tumezijadili. Tulijadili kwa kina zile kanuni, lakini pia tulikuwa tuna marekebisho mbalimbali ambayo tuliyafanya, ambayo tulitoa nafasi kwa secretariat iweze kufanya marekebisho na hatimaye wiki hii warudishe ripoti kamili na ili kila wilaya iweze kuzipata hizo kanuni mapema. Lakini pia hizo kanuni pia zilikuwa zinategemea pia kabla hazijaenda wilayani na kwa washiriki zingepita kwenye kamati ya utekelezaji ili nao waweze kuzipitia na kuziona na hatimaye kuzipa baraka kwa sababu kama unavyofahamu sisi wote tunafanya kazi kwa niaba ya kamati ya utekelezaji. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri kwamba kabla hatujazipeleka kwenye mashindano, basi na wao wazipitie waone kwamba zimekaa vizuri na ili ziweze kufanya kazi. Tumeshirikiana pamoja na vyama vya mpira vya wilaya pamoja na chama cha mpira cha mkoa wa Dar es Salaam. Wao wametusaidia na katika kuandaa kanuni, Tumeshirikiana na makatibu wao wengi ambao kwa bahati nzuri wote ni karibu sehemu kubwa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na wameshiriki kwa njia mbalimbali katika michezo mbalimbali ya jumuiya za vijana, jumuiya ya wazazi na hata mashindano mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi huko nyuma. Kwa hiyo tulipata faraja kubwa sana ya kuwa nao na tumeshirikiana nao kwa kina sana katika kupitia hizo kanuni. Sasa labda niseme machache tu kwamba kwenye yale kanuni, kwa sababu siwezi kupitia kanuni moja moja na kwa sababu sinayo hapa kanuni na tumepelekwa marekebisho, lakini mambo ya msingi tuliyajadili. Tulijadili kwanza kuanzia kwenye hatua ya mwanzo ya kwa maana ya kata, kushindana mashindano katika kata, ambapo tulikuwa tunataraji kwamba kanuni hizi zingepelekwa, lakini kila kata kupitia chama cha jumuiya ya wazazi pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi walioko pale waweze kushirikiana kwa mashindano yanafanyika vizuri katika kata. Tulisema tangu mwanzo kwamba mashindano haya pamoja na kwamba ina nia kuikuza jumuiya ya wazazi, lakini yana siasa kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Msukumo mkubwa lazima utumike kwenye kisiasa kwa maana ya jumuiya yetu ya wazazi itambulike, lakini pia Chama cha Mapinduzi kiweze kupata mileage. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwamba viongozi wa kata washirikiane pamoja na viongozi wa CCM katika kata ile ili kuhakikisha kwamba mashindano hayo yanafanyika vizuri na tunapata timu za kata, kila kata ipate timu. Japo kuna tatizo, kuna ugumu kidogo, nitazungumza mbele ya safari, changamoto ambazo zimejitokeza ambazo tumezisikia na tumezipata, lakini tutakuja kuzipeleka kwenye kamati ya utekelezaji ili waweze kutoa mwongozo jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo katika hatua ya pili ilikuwa ni hatua ya kwa maana ya majimbo. Baada ya kucheza katika mashindano ya kata, basi zile timu zicheze katika hatua ya majimbo, na wakipata na timu zao kwenye majimbo, basi waweze kuweza kuchagua timu ya combine ambayo itakayo kwenda kuwakilisha jimbo. Majimbo yetu yako 10. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kwamba kila jimbo litatoa timu moja. Changamoto zipo hasa katika ngazi ya kata, kwamba kuna baadhi ambao watu wanauliza sasa kuna zawadi hata ya mshindani, vifaa vya michezo, tunachezaje, tupewe jezi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni changamoto, sisi tunaendelea kutafutia ufumbuzi na hatimaye mwisho wa siku, kwa sababu kama unavyokumbuka hapo awali ilikuwa imetolewa, tulikuwa tumezungumza kwamba timu ambazo zingekuwa kwenye jimbo zingepata vifaa vya michezo pamoja na mipira, lakini sasa wanaweza kuuliza kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavijadili kuona jinsi gani. Ndio kuna wakati ambao nadhani mwenyekiti ameagiza kwamba atakaporudi akutana na kamati ya michezo na sisi tutamweleza yale ambayo ni muhimu, lakini pia wenzetu mnaweza mkachangia changia kuona tunafanyaje, kwa sababu kwenye kata kule wanataka mpira, wanataka jezi, wanataka filimbi, wanataka posho za waamuzi na vitu kama hivyo. Lakini tunajaribu, ndio maana tukasema kwamba ni muhimu CCM katika ngazi yote, kuanzia kwenye ngazi ya kata, ikiwa maana ya kwamba madiwani, wabunge, viongozi wa CCM na watu kama wote washiriki katika hili kuhakikisha kwamba linafanikiwa. Lakini tukaja katika hatua ya ngazi ya mkoa ambako sasa tumekuwa na kwenye kanuni sana, ndio utapita kwenye kanuni kwamba ligi yetu itakuwa na timu 10, yani kwa maana ya majimbo 10. Sasa kukaja na changamoto kwa jinsi ambavyo mwanzo tulikuwa tunadhani mashindano haya yatakuwa, sivyo ambavyo sasa hivi hali ilivyo. Msisimko ni mkubwa, hali imekuwa kubwa kuliko ambavyo tulikuwa tunafikiria. Sasa tukabidi tufanyeje? Tukajadiliana, tukakubaliana yafuatayo, na hayo tutayapeleka kwa wenzetu, kwamba zile timu za majimbo tuzigawe katika makundi mawili ambao watacheza ligi ya mkondo mmoja kwenye kila kundi. Kwa hiyo kila kundi itapatikana washindi wawili, wa kwanza na wa pili kutoka kwenye kila kundi. Hawa washindi wawili hao wataingia katika ngazi tunaita ngazi ya nusu fainali, ambapo kwenye nusu fainali hao watacheza, watapata mshindi wa kwanza kutoka katika kila group, ambao wale watakuwa wanaingia fainali. Watakapokwenda kucheza fainali, wale wawili waliokuwa wameshindwa kwenye nusu fainali watacheza kama mshindi wa tatu katika hatua hiyo. Kwa hiyo baada hapo mshindi yule atakuwa amepatikana, na mshindi wa pili atakuwa amepatikana, na mshindi wa tatu atakuwa amepatikana. Sasa katika hatua hiyo, kutokana na ukubwa wa mashindano jinsi ulivyo, sasa imeonekana kwamba lazima tufikirie upya swala la zawadi, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunafikiria ni mashindano yalikuwa rahisi, Lakini mwamko ulio mkubwa na jinsi ambavyo watu wa Dar es Salaam wameitikia, basi tukaona kwamba ni vizuri tupeleke mapendekezo yetu huko juu, waone jinsi gani tunaweza tuka raise fund kuongeza zawadi za mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tutapeleka katika kamati ya utekelezaji, lakini pia ni vizuri watu wakafikiria ni jinsi gani wakatoa na mchangamoto, wakatoa mawazo yenu kwamba ni vipi ambavyo tunafikiria katika kutoa zawadi. Of course hapo mwanzo mwenyekiti alikuwa ameahidi kutoa milioni 3 kwa mshindi, milioni 2 nafikiri, alafu na ng'ombe, lakini baadaye tumeona kwamba tumefikiria upya kwamba badala ya kufikiria ng'ombe, mbuzi, kondoo, basi zawadi zile ziende kumoa katika mfumo wa pesa taslimu, kwa sababu ukileta habari ya ng'ombe wataanza kusema tunamlisha wapi majani, nani atakaa naye, atachinjwa lini, nani atachukua nini, itakuwa shida kidogo. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri kwamba tu ili kuongeza msisimko, basi ni vizuri kwamba sasa zawadi ziwe za kifedha zaidi kwa hao washindi watatu. Changamoto kubwa iliyopo ni moja, ngazi ya kata. Sisemi zote, lakini baadhi tumepata malalamiko kwamba madiwani na wabunge wao, of course madiwani, wabunge wengi wanasema bwana, zoezi la kata ni la madiwani, kwamba mchezo wa madiwani, mchezo wa kata unapaswa kusimamiwa na madiwani, sio wabunge, lakini wabunge ni madiwani vile vile. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunapata, kwa sababu mbunge kama mbunge ni diwani, lakini sasa inapofika kwenye swala la kata, mbunge anasema kwamba hilo swala la diwani, na diwani ukienda anasema bwana, sisi tuna diwani cup, watu tunacheza mashindano yetu, lakini baada ya tathmini muda mrefu tumegundua kwamba sasa diwani akifanya mashindano ya udiwani ni ya kwake, sio ya chama, hakipi mileage chama, ni kwa ajili ya manufaa yake yeye, kwa maana ya kutafuta kura, kutafuta support, kutafuta uungwaji wa mkono. Kwa hiyo ina maana kwamba hajakisaidia chama. Kwa hiyo tumepata changamoto kubwa sana kwamba katika level ya madiwani na katika level ya wabunge ushiriki wao katika haya mashindano umekuwa kidogo wako nyuma. Sijajua kwa sababu gani, kwa sababu nadhani pia kuna hisia za kisiasa, labda kuna hisia hizi, lakini sisi tumesema kwamba ni jukumu la sasa la kamati ya utekelezaji pamoja na mwenyekiti wetu, na sisi tulipendekeza kwamba sasa mwenyekiti wetu akae na katibu wa chama wa mkoa, labda watoe maelekezo kama chama sasa, maanake isionekane kwamba kama jumuiya ni jumuiya ni nje ya chama, jumuiya ni jumuiya ndani ya chama, na tunachokifanya ni kwa manufaa ya Chama cha Mapinduzi na kwa manufaa ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, na sisi ni jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo ni vizuri sasa kwamba ikiwezekana mwenyekiti wetu watakapokaa kamati ya utekelezaji wapate nafasi ya kumwalika katibu wa chama wa mkoa ili waweze kulichukua jambo likiwa kama vile ikiwa sasa ni ajenda ya mkoa, ikiwa sasa ni maagizo ya mkoa, si tu kwa maana ya jumuiya ya wazazi, lakini hata katika chama, kwa sababu madiwani wengine ukiuliza nakwambia wao sio jumuiya ya wazazi. Katibu ukimtafuta labda mbunge atakwambia yeye hayumo kwenye jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo tunajaribu kuona jinsi gani ambavyo tutafanya ikawa sasa ni sekula ambayo itafanya watu wawajibike zaidi, si tu kwa sababu ya kwamba jambo la jumuiya, lakini kwa sababu wao pia ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na jambo hili si tu kwamba linasaidia jumuiya, lakini inasaidia Chama cha Mapinduzi kwa chaguzi zetu za mwaka 24 25. Sasa baada ya kusema hayo, labda ningeishia hapo nipate nafasi labda watu wengine kuona kama kuna jambo la kuuliza, lakini nitaendelea kama kuna mawili matatu wakati huo nikijaribu kuwasiliana na wenzangu kuona kama kuna jambo ambalo nimelisahau.
Asante mjumbe wa kamati ya utamaduni na michezo ya mkoa, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati hiyo tumekupata vizuri. Naomba tu sasa wape fursa wajumbe kama kuna maswali. Ukienda kwenye sehemu unaweza kubonyeza hapo kama una swali, basi itatuletea ili uweze kuuliza swali lako. Labda mimi nianze kwa japo zipo kata ambazo wao wameanza kwa utaratibu wao, zipo wilaya ambazo pia nao wameanza kwa utaratibu wao.
Kwamba kila wilaya imeanza kwa utaratibu wake wao wanaofahamu. Labda je, basi katika mwongozo mmezingatia kwamba utaratibu mmoja au kila wilaya inaweza ikajiandalia utaratibu wake kulingana na wanavyomudu wao wenyewe?
Yaani sisi tulichokiona kwamba kwa sababu tuna zile kamati za michezo za wilaya na tulitaraji kwamba kwenye zile kamati za michezo za kata pia, kamati kwenye jumuiya ya wazazi kuna hizo kamati pia. Kwa hiyo kamati za michezo za wilaya, kwa sababu tulishawapa mwongozo kwamba tunataka tufanyeje. Kwa hiyo ilikuwa jukumu lao wao, kwa sababu sisi hatutakwenda kusimamia katika kata. Tunategemea kwamba viongozi wa wilaya pamoja na zile kamati zao ndio waweze kwenda kusimamia katika level ya kata. Sisi tutashirikiana nao kutoa miongozo tu, kwa sababu kanuni, baada ya kuwapa kanuni, kwa hiyo wao watakuwa wanaendelea na zile kanuni na kuhakikisha kwamba wanacheza kulingana na kanuni, kwa sababu mwisho wa siku tunachohitaji ni kuwa na timu ambayo kila kata icheze ya kwanza, lakini pili, majimbo yawakilishwe katika ligi ya mkoa. Kwa hiyo watafanyaje kwa njia iliyo rahisi zaidi? Wanaweza wakaendesha wao mashindano kule kule kwao katika ngazi ya kata, alafu wakashirikiana wao wenyewe katika majimbo ili waweze kupata mwakilishi wa jimbo. Lakini sisi hatutakwenda kuwasimamia, ila tutawapa miongozo kwamba wachezaji wanaoruhusiwa kucheza ni wachezaji wa aina gani. Hatutegemei kuona kina Mayele humu, sio hatutegemei kuona kina nani yule mwingine wa Simba yule anafunga sana magoli yule, hatutegemei kuwaona sana huko. Tunategemea kuwaona wachezaji hawa wa kwetu hapa ambao watafanya mwamko mkubwa zaidi katika kata. Kwa hiyo lakini hiyo yote tutakuja kuitoa zaidi kwenye kanuni, kwa sababu kanuni itaeleza zaidi details ni aina gani ya wachezaji ambao wanatakiwa kucheza katika mashindano hayo. Kwa hiyo hata inapokuja kwenye ngazi ya jimbo, hata kama kutakuwa kuna ruhusa ya aina fulani ya wachezaji kushiriki, lakini tutakuwa tutatoa miongozo. Kwa hiyo kuanzia kwenye ngazi ya chini huko kwenye ngazi ya kata na baadaye katika jimbo, tuna imani kwamba wilaya kupitia kamati zake za utekelezaji pamoja na kamati za michezo walizonazo huko, basi watakuwa wataandaa mashindano vizuri kwa mujibu wa kanuni ambazo tutakazowatumia huko.
Doto ameshamaliza kuzungumza Wambura, hatukusikii Doto. Bwana Doto hatukusikii, Wambura ameshamaliza kuzungumza. Labda Mr. Wambura,
Naam.
napenda washiriki wengine wakati tunaendelea kumsikiliza moderator, napenda kutambua uwepo wa mwenyekiti wa Ilala Mheshimiwa Mohamed Msofe. Naomba kwa dakika moja tutambue uwepo wako, unaweza ukatusalimia wakati kulikuwa kuna mwendelezo wa moderator wetu Mr. Doto alikuwa akiendelea kupata update kutoka kwa ndugu Michael Wambura. Karibu mwenyekiti wa wilaya Ilala. Mohamed Msofe, karibu kwa dakika moja tusalimie wakati tunasubiri moderator wetu aendelee na floor alianza nayo kwa Mheshimiwa Michael Wambura.
Naona kama Bwana Msofe ametoka. Yupo bado yupo. Samahani, unajua kuna watu wengine pia wanapata changamoto kidogo ya kujiunga, kwa hiyo huku wanapiga simu huku wanataka kidogo maelekezo. Labda Bwana Msofe karibu, washa mic yako alafu uweze kuzungumza. Inawezekana uko kwenye mute.
Mwelekeze namna ya kuwasha mic labda kama anatusikia.
Mic yake
Halo.
karibu Bwana Msofe.
Asante, habari ya jioni.
Salama kabisa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Na mimi ni kitambulisho ndo Mohamed Msofe, mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Ilala. Nashukuru kwa mjadala inayoendelea. Sisi kama Ilala na sisi tunaendelea na mashindano kwenye kila kata. Matarajio yetu siku za karibuni tutakuwa tumepata timu, tumemaliza zoezi la kila kata. Twende hatua ya pili ambayo itakuwa ni kata kwa kata ambazo
Naona bwana Msofe ni mtandao. Haya, wakati bwana Msofe ana mtandao, ni mimi nilipo hapa. Mimi ndo nina shida. Kalakula, naomba uendelee. Nadhani ni mimi eh?
Nafikiri ni kwa Bwana Msofe. Hapana, ni Bwana Msofe.
Aha. Ah, make bana, mambo ya mitandao haya unaweza ukawa unatumia 4G kumbe uko kwenye 3G. Naam, basi tunashukuru pia bwana Msofe akiwa kwenye network nzuri atarudi kutupa mrejesho wa nini kinaendelea kwa upande wa Ilala. Tunafahamu kwamba Ilala wenzetu mlianza mapema katika mikakati yenu na mpaka sasa hivi tunamsikia bwana Sabri tu akikata mawimbi. Hatuna uhakika nini kitaendelea katika kata zingine. Labda nirejee kwa bwana Wambura, nilikuwa nataka kufahamu mashindano haya tunaamini kwamba yanayoendelea katika ngazi ya kata na wilaya ni kwa lengo la kutafuta timu za majimbo, lakini tumegundua pia sehemu nyingi kata zimeleta timu zao. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea ni kwa mfano Kigamboni nafahamu kwa sababu natoka huku, kila kata shindana sasa hivi wako kwenye hatua ya robo fainali na kata zinashindana kutafuta timu ambayo itakwenda. Sasa sijajua kwa sababu nimejaribu kufanya mawasiliano wawepo pia watupe na wao utaratibu wao ukoje, lakini ninachojaribu kuona ni kwamba je, watakapofika level ya fainali moja ambayo ndio itakuwa imeshinda kwenye level ya fainali ndio itakuwa timu ya jimbo, au watachagua katika wachezaji wale ndio waunde timu? Hilo swala bado nalijaribu kujibu. Nadhani sehemu nyingi zimeendelea, kwa mfano pale Ilala, kata Ilala kuna mashindano yanaendelea, wanatafuta timu moja ambayo itakwenda kwenye wilaya. Sasa sina uhakika kwamba kuna kuunda timu au ile itakayoshinda kwenye fainali ndio itakuwa timu ya jimbo.
Ya, asante moderator, labda nikwambie hivi.
Naweza kajibu
Ya, iko hivi.
pia kama
Kama unanisikia vizuri.
Wambura, tunakusikia vizuri, nafikiri ni Doto tu.
Aha. Okay. Sasa iko hivi kwamba katika level ya kata wanaposhindana wenyewe kwa wenyewe katika kata huko, mwisho wa siku wanaweza akawa wamepata mshindi. Mshindi atakayepatikana kama ni katika level ya kata katika mashindano yao, wanaweza wakamuita mshindi wao wa jimbo, lakini anayekuja kuwakilisha jimbo katika mashindano sio timu fulani, ni combine ya wachezaji kutoka katika kata zile ambazo ziko kwenye jimbo. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba kupitia kamati za michezo za kata na kamati za michezo za wilaya wataunda kamati za wataalamu ambao wanajua kuchagua wachezaji wazuri ambao watakwenda kuwakilisha jimbo katika mashindano ya jimbo. Kwa hiyo si kwamba anayeshinda atakayeshinda kama klabu ndio anakuja, hapana. Yule akishinda, kama kuna zawadi atapeana katika jimbo, atapeana, kama ni mshindi watamtambua. Lakini mwisho wa siku kwenye jumuiya ya wazazi, mashindano anayekuja tunakuja combine ya jimbo, yaani kwa maana ya kila kata ikiwezekana ipate mchezaji ili kuwe na uwakilishi wa jimbo zima wa kata zote katika jimbo. Sijui nimeeleweka?
Nadhani umeeleweka vizuri kabisa, na nadhani hilo ni swala ambalo lilikuwa muhimu pia kulifahamu. Tunaweza kuwa na matumaini makubwa kwa timu kwamba zinashindana ili ziende kwenda kucheza mkoa, kumbe wanatakiwa pia kupata wawakilishi na kuna hizo zawadi zingine. Labda nitoe nafasi sasa kwa wengine wenye maswali waweze kuuliza na kuchangia kutoka kwenye maelezo ambayo umeyatoa Bwana Wambura, ili tuweze kusonga mbele. Sasa teknolojia kidogo hapa inaweza kutukwamisha katika namna ya watu kuzungumza, hivyo ninataka kuachia jukwaa hili huru, lakini hata hivyo naomba uongee pale kuzungumza, ili hili tusiwe tuna vurumai ya watu wanaongea kwa utaratibu usio. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi, naomba sasa nitoe fursa kwa yoyote ambaye anataka kuchangia anyooshe mkono, ama unaweza kuwasha maiki yako ukaanza kuzungumza. Nimeona kata ya Upanga, nadhani Bwana Bulembo umenyoosha mkono muda mrefu, karibu.
CCM oye! Dumu Chama cha Mapinduzi!
Oye, kidumu chama tawala.
Jamani, hili jambo zuri na maelekezo na viongozi yako sahihi, lakini kuna jambo hapa ambalo linatakiwa kama viongozi walifuatilie. Kombe hili ni la Jumuiya ya Wazazi Dar es Salaam. Kwa hiyo Jumuiya ya Wazazi inaanzia kwenye tawi hadi mkoa hadi taifa. Kwa hiyo kwenye kata kuna mkongamano. Unakuta sasa hivi kuna kata zingine zenye matawi mawili, labda wanafanya mechi moja ndo fainali ili kupata nini, wachezaji. Lakini wale wachezaji wanapokuwa wamepatikana, unakuta labda watu wa chama wanasema kwamba yaani kwamba swala tayari ishaanza kubebwa na vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo ili tuweze kulifanya lifanye vizuri, inatakiwa kanuni hizi zifike kila kata mapema, ili ionekane jumuiya ya wazazi ya kata na kamati yake ya utekelezaji ndiyo wasimamizi wa jambo hilo, ili hili jambo liende vizuri kwa kila kata. Lakini tunaposema kwamba mara atashiriki huyu, mara atashiriki huyu, wengine wanaingiza siasa zingine ambazo hazipo. Naona hilo ndio nilikuwa nataka niliongelee. Umenisikia Bwana Doto?
Nimekusikia vizuri kabisa.
Tumekusikia, lakini mimi bwana tumekusikiliza vizuri Bwana Doto,
Yes.
Ndio.
nilitaka asahishe kidogo sababu nilikuwa naandika sehemu hapa ili nipate vizuri zaidi.
Ndio.
Labda angerudia tena ili niandike vizuri zaidi.
Nasema hivi, kwenye kata hizi tunatofautiana matawi. Kwa mfano kama jimbo la Ilala, matawi ya jimbo la Ilala yametofautiana. Kisutu unakuta ina matawi mawili, Upanga Magharibi na matawi mawili, lakini ukienda Ilala yenyewe ina matawi 8. Kwa hiyo kwenye mashindano ya kutafuta timu ya kata, si ndio, yatatofautiana. Hilo la kwanza, kwa sababu huyu atakuwa na matawi mawili na maana atachezesha pale matawi yake mawili ndio fainali na kuweza kupata nini, wachezaji. Lakini kuna jambo lingine, inatakiwa swala hili lisimamiwe na kamati za utekelezaji za wazazi za kata na za matawi, ili jambo hili lionekane moja kwa moja la wazazi pamoja lipo ndani ya chama. Umenielewa?
Tumekusoma kabisa na pointi yako nadhani ni ya msingi, ni ya msingi kwa sababu kama ulivyosema kuna matawi.
Ndio.
Kwa mfano ukija huku kwetu, ukija kwa mfano Gongo la Mboto, kuna matawi zaidi ya 13. Kuna kata ambazo yani matawi yake ni mengi, ambayo ukisema ulinganishe kwa matawi unaweza ukajikuta unapiga ligi nzima hiyo.
Yeah. Yeah.
Lakini nadhani kama alivyosema Bwana Wambura hapo awali, na nadhani na yeye ataongezea kwamba utaratibu wa kutafuta timu kuanzia ngazi ya chini ni utaratibu huru. Kwa mimi nimemuelewa vibaya, nisahihishe. Ni utaratibu huru, lakini kwa mfano hizo kata, kwa mfano kama anavyosema Kigamboni, wao wameamua kutoa timu Kwa hiyo kwenye kata huku wataamua wenyewe kama kuchagua timu ama wa nani washindanishe matawi kwa matawi, kama wana uwezo au wana mbavu hizo, kwa sababu michezo ni fedha. Kama wana mbavu hizo, maana yake wanaweza kushindanisha matawi kwa matawi wakapata timu ya kata. Lakini wengine kama sisi tunasema tuna kata, kwa hiyo tunataka kuwaita makocha wa timu zote zilizokuwa ndani ya kata, alafu wale watatuchagulia wachezaji wa kuunda timu ya kata bila kupitia mchakato wa kufanya mashindano ya mpira. Kwa hiyo tukipata hiyo timu ya ipeleka ikashindane kwenye na kata zingine. Sasa kwa hiyo kila wilaya au kila jimbo imejiandalia, ambao nadhani kwenye kikao cha leo tutasikia, kwa sababu wawakilishi watatuambia. Kwa mfano wilaya wao wameandaa utaratibu gani, Temeke wameandaa utaratibu gani, Kigamboni wameandaa utaratibu gani utawafanya wao wapate timu ya jimbo. Kama kuna wilaya ni tumeamua mshindi atakayetoka kwenye haya mashindano ya ndio huyo huyo atatuwakilisha timu ya jimbo, basi mwenyekiti timu yake ya kamati ya michezo ya mkoa itatupa usahihi kwa hiyo kwamba jamani, hapana, sio sahihi ama hapana.
Kiongozi,
Kwa hiyo tutasikia zaidi katika hiyo. Labda Wambura, kama una la kuongeza katika hili.
hapa niongezee kidogo, kuna swala hili ambalo nimeliongelea kwamba ili haya mashindano yafane, si ndio? Ni ya jumuiya ya wazazi kuanzia kwenye tawi mpaka mkoa, si ndio? Ina maana kuanzia tawi hadi mkoa, si ndio? Ndio wasimamizi wakuu wa nini wa zoezi hili, kwa sababu kuna matabaka ambayo yapo kwenye kata mbalimbali. Kata nyingine ikisikia jambo hili, kwa sababu wana watu wao wadau sijui nini nini, wanaliingilia moja kwa moja kwa ule mfumo kamili. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba itoke barua kwenye wilaya husika kuwa kamati za utekelezaji za kata na matawi ndio ambazo zitashughulika, ila zitakuwa zinafanya kazi hizi chini ya nini, ya Chama cha Mapinduzi. Ndio tunaelewana, ili kuweka mfumo ambao utakuwa umekuwa endelezi kuanzia kwenye tawi hadi mkoa.
Labda nikusaidie kitu kimoja. Haya mashindano ni mashindano ya jumuiya ya wazazi pase, lakini mdau mkubwa kwa njia moja au nyingine pia ni Chama cha Mapinduzi. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Kwamba mashindano ya jumuiya ya wazazi kwa jinsi yalivyoanzishwa na utaratibu wake ulivyo unapaswa kusimamiwa na jumuiya ya wazazi. Lakini tunapenda wenzetu wa CCM ambao ni viongozi katika ngazi husika wasaidie, kwa sababu jambo hili mwisho wa siku mnufaika mkubwa pia atakuwa CCM. Lakini haina maana kwamba leo mashindano haya yaondoke kwenye usimamizi wa jumuiya ya wazazi yahamie kwa watu wengine. Hapana. Mkifanya hivyo mtaleta migongano sio na kichwa na miguu. Ndio maana mashindano haya yanasimamiwa na kamati ya utekelezaji ya mkoa, hayasimamiwi na kamati ya siasa ya mkoa ya Chama cha Mapinduzi, inasimamiwa na kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi. Na sisi kama kamati tumeingia mule ndani kwa sababu tumeteuliwa na kamati ya utekelezaji ya mkoa ya jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo hata tunapokwenda wilayani tunakwenda kukutana na kamati za utekelezaji za wilaya, na tunapokwenda kamati za utekelezaji za wilaya, maagizo ni kwamba yanakwenda kwa kamati ya utekelezaji za kata, na kamati za utekelezaji za kata, kata maana yake nini? Kata maana yake ni matawi. Hakuna kata haisimami peke yake. Kata maana yake ni mjumuiko wa matawi ndio yanatengeneza kata. Kwa hiyo ni wazi kwamba lazima mshirikiane ili mtoe kitu ambacho mwisho wa siku sisi lengo letu ni jumuiya ya wazazi, kwa sababu jumuiya ya wazazi tukienda mbele tukirudi nyuma kwenye matawi yetu hatufanyi vizuri. Kwa hiyo ni ukweli wa tukubali matawi yetu hayafanyi vizuri kwenye jumuiya yetu ya wazazi. Kwa hiyo tunataka jumuiya ya wazazi viongozi wawajibike pia. Watawajibika vipi? Watawajibika angalau kwa kuamsha morali na hali ya watu wa jumuiya ya wazazi katika eneo husika, especially kuanzia kwenye matawi. Ndio maana tunataka hivi viongozi wa kata washirikiane na viongozi wa wilaya, kwa sababu viongozi wa wilaya ndio watu walipo kule, na viongozi wa kata hapa juu lazima washirikiane na watu hapo. Ndio maana wilaya inashuka kwenye kata, kata inashuka kwenye wilaya, kwenye matawi. Kwa hiyo naomba ieleweke kwamba nia ni ushirikiano, nia ni kufanya kazi kwa pamoja, nia ni kuhakikisha kwamba jumuiya yetu ya wazazi inafanya vizuri, inapendeza, inajulikana, inapata watu wengi, inapata uungwaji mkono. Jumuiya inakuwa strong, jumuiya ambayo inakuwa na watu ambao wanaaminika. Lakini pia ni vizuri kushirikiana na viongozi wenzenu walio kwenye chama, lakini si haina maana kwamba sasa mashindano haya yaondoke kwenye jumuiya ya wazazi yapelekwe katika chama. Hapana, hayana maana hiyo. Kwa hiyo ni vizuri pia viongozi wa jumuiya ya wazazi wakaelewa kwamba mashindano haya ni mashindano ya jumuiya ya wazazi, lakini tunahitaji pia kushirikiana na wenzetu wa chama. Sio kwamba chama ndio tuwape yale mashindano, hapana. Wao tushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba mashindano yanafanya vizuri kwenye ngazi ya matawi mpaka kwenye ngazi ya kata na hatimaye, kwa sababu kata ni ofisi tu, lakini kata ni matawi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kata wanapokaa kuzungumza swala la mpira kwenye kata au swala la mashindano kwenye kata, ni wazi kwamba wanaonekana viongozi wa matawi. Sidhani kama kata inaweza kukaa viongozi wa matawi wakaamua wao wenyewe, sidhani. Ndio maana tunasema kwamba kutaundwa kamati za ufundi kutokana na kamati za utekelezaji. Kamati ya utekelezaji ya kata, kamati ya utekelezaji ya matawi zinaunda zile kamati za michezo. Kamati za michezo zile, alafu ndio zinaandaa mashindano, alafu mwisho wa siku tunapata mwakilishi ambaye kutokana na jumuiya ya wazazi.
Na asante sana Bwana Wambura kwa maelezo ya kina. Kama kuna mtu mwingine nimpe nafasi pia mwenyekiti Hamisi Slim, pengine yeye atupe uzoefu kwa upande wa Temeke, maandalizi yakoje kama wameshaanza, na naona pale kwa mfano tulikuwa tunapata update kutoka kwenye kata ya Tuangoma, katibu wetu Bwana David Kulinga alikuwa anatupa update ambayo inaonyesha ilikuwa na mafanikio makubwa. Labda upande wa Temeke, mwenyekiti Slim, kukoje?
Ndugu wasikilizaji, sisi kama Temeke bado tunaendelea na uandaaji wa timu za kata, na bahati nzuri hata wakati nipo hapa hewani nilikuwa naendelea kupokea ripoti kutoka kata ya Tandika, ambapo nao wao wanaendelea kutafuta timu ya kata kwa utaratibu huo huo ama maelekezo hayo yaliyotolewa na ndugu Wambura. Naamini kabisa pale mtakaposhuka kutupa tena nani update nyingine, ndipo sisi tunapojiandaa kwa ajili ya kutafuta timu ya jimbo. Lakini mbali na hayo, sisi na utaratibu nafikiri ambao wa namna ya kufanya yenye kamati yangu, na hivi punde siku ya Jumatano nafikiri tutakuwa na kikao kwa ajili ya kuja kutoa taarifa rasmi ya jinsi gani timu za jimbo zitakavyopata na ni aina gani ya viwanja ili timu za kata ziweze kucheza na hatimaye tuweze kupata timu ya jimbo kwa kutumia wataalamu. Ndio maana ukiangalia ndani ya kamati yangu kuna wataalamu wengi, pia wengine ni mafundi kabisa ambao wana vyeti, naamini kabisa kwa kupitia Temeke tutachagua wale vijana ama wachezaji wa vipaji. Kwa hiyo wakae wilaya zingine kuangalia namna ya vipaji kutoka vinavyopatikana.
Kwa hiyo mwenyekiti, kwa upande wa Temeke bado hamjaanza mashindano.
Asante. Kwa mashindano ya kutafuta timu za jimbo bado ya kwa sababu tuko tunakamilisha hizo kupata timu za kata na zimebaki kata chache kwa ajili ya upatikanaji huo. Hivi punde wakati wowote tutapata, na wao wasimamizi wa ile kamati walikuwa wanaangalia pia namna ya kufanya kwa ajili ya kupata ile ya jimbo.
Asante sana mwenyekiti, maana tulikuwa tunaona update za bwana David Tuangoma kule, tukasema pengine Temeke tayari mmesha kwa hiyo
Ile kwa kule kwa ngoma utaratibu ambao ulikuwa unafanya ambao unatumika kwa kata zote namna ya kupata kata.
haya sawa. Naona kuna mkono wa Bwana Ngulangwa, mjumbe wa kamati ya utekelezaji.
Bwana Ngulangwa, unatakiwa ubonyeze hapo kidude ili uweze kuzungumza. Bwana Ngulangwa, kuna kidude hapo ambacho ukibonyeza hapo unapata access ya kuzungumza kwenye hiyo microphone yako. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kuzungumza, bonyeza hiyo microphone yako, itakuleta kwenye. Yes. Asante sana Bwana Ngulangwa kwa kunielewa. Karibu sasa kwa mazungumzo. Karibu Bwana Ngulangwa.
Hapo unanipata nafikiri.
Nakupata.
Nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza mimi ni chukua nafasi kwa kushukuru na kuwapongeza wale ambao wameshaanza. Kwa kweli hamasa imekuwa kubwa, ni jambo jema, na jumuiya kweli jumuiya ya wazazi inafanya kitu na inaonekana pia ni jumuiya tofauti na zilizozoeleka huko nyuma. Rai yangu ya kama alivyozungumza mjumbe wa kamati ya mashindano Bwana Wambura, kwa sababu lengo la hii michuano ukiachana na kutoa hamasa ya jumuiya yetu, lakini lengo kubwa pia ni kuongeza wanachama, kuongeza ushawishi wa jumuiya, isionekane labda ni jumuiya ya kizee, kwa sababu jumuiya ya wazazi inachukua watu wa rika zote, ili mradi mtu ameshatimiza umri wa kuwa mtu mzima, anaweza kwenye ujana akaingia, kwenye upande wa jinsia kina mama akaingia. Ni jumuiya ambayo ni kama kapu. Sasa lengo kubwa la michuano hii si tu kustick kwenye hamasa ya michezo, lakini pia kuongeza wanachama, na ni ndoto pia ya mwenyekiti wetu kwa maono yake, inawezekana hizi timu ambazo tunazozichagua leo katika makata yetu zikaja kutusaidia katika mapambano yetu ya kiuchaguzi. Kwa mfano una first 11 labda mbili na reserve wachezaji kama 25 ambao inawezekana walikuwa sio wanachama, lakini ukawa nao kwa sababu wameshiriki katika, wamecheza. Mwisho wa siku pia ingiza masuala ya wanachama bwana, lakini tuwa wanachama maanake una wanachama 25. Katika hao 25 labda tukiwa 10 wapya kabisa, 10 mara kata 200 tushaongeza wanachama 1200 ambao tuna imani hao wanaweza wakawa jeshi zuri kabisa katika kutuhakikisha tunakisaidia chama chetu katika chaguzi ambazo zinatukabili hapa usoni. Kwa hiyo mimi rai yangu ile kuchaguana kwenye makata sijaipenda sana. Yaani kwamba labda kata fulani mnaamua tu kupiki makocha na wachezaji afu mnaenda kwenye mashindano ya jimbo kama ambavyo imefanyika baadhi ya maeneo. Nimeona is not healthy, kwa sababu lengo kama ni kuongeza hamasa, wanachama wako kwenye matawi, kata, wilaya, mkoa, hatuna wanachama. Wanachama wapo kwenye matawi na mashina. Kama hata kama kuna masuala ya kibajeti, hata ukiwa na matawi matano sita, unaweza ku minimize cost ukafanya hata mtindo wa bonanza ya mtoano. Kama una timu sita pale wakapiga bonanza pale, tawi A na tawi B, atakayeshinda kashaingia nusu finali, baadaye unapiga mechi ya nusu finali, finali. Yaani lengo yale matawi yakasisimke. Kwa mfano unaweza ukaona una matawi kama matatu, yote yana fursa ya viwanja vya mpira. Leo likicheza tawi A na B, tunaenda kukipiga kwenye tawi A. Raia wakihamasishwa, wakifika pale, inaonekana kama kweli kile kitu ni cha kwetu, afu kinakuwa kinaanzia chini. Kama alivyosema mjumbe Wambura, coordination iwe pia na viongozi wa chama, kwa sababu after all tunafanya hayo yote kukisaidia chama chetu kishinda. Na Chama cha Mapinduzi ndio msimamizi ama mlezi wa hizi jumuiya, hata kikanuni na kiutaratibu. Kwa hiyo nafikiri kushiriki wao pia nao ni muhimu, kwa sababu pia na wao wanapata nafasi ya kujifunza kupitia kwetu. Kuna wengine wanaweza wakafanya hiki au wakakiboresha zaidi kupitia hiki ambacho sisi tumekifanya. Kwa hiyo mimi rai yangu ni tuguse chini, walau hata ikiwa mtoano, lakini ionekane hili jambo linaanzia chini. Kama kuna mjumbe alitoka kuzungumza, tukishapata sasa kombania ya kata inakuwa rahisi kwenda kutafuta tukicheza sasa kijimbo ama kiwilaya pale sasa ndo labda makocha wanaweza akapata fursa sasa ya kupika, kwa sababu mnaweza mkacheza jimbo lina kata 10, inawezekana kata ya Mwananyamala ikawa bingwa, Katika kwenda level ya kimkoa ili kuiongezea nguvu. Kata Mwananyamala wana timu nzuri, lakini makocha wanaweza wakaona bwana kama Mwananyamala hivi basi Makurumla tuchukua wachezaji wawili pale tumeona ni very talented, kata fulani hivi. Kwa katika kata 10 unaweza wakapiki mchezaji mmoja mmoja, lengo sasa kuja na timu ile ambayo itakuwa iko strong kwa ajili ya yale mashindano ya kimkoa. Pia nayo itakuwa imeleta taswira nzuri kwamba mtu anaweza hata akawa labda kata imetoka kwenye hatua ya group stage, lakini ikaona wachezaji wao kama watatu wameona na walimu wamewachukua, basi na wao wanajihisi kwamba bado hii michuano ni ya kwetu, na hata likija sawa swala la kijimbo kuja kwa ajili ya kumvoi kuishangilia jimbo lao, wanakuja kwa pamoja kama kata ziko 10, 15. Kwa hiyo kingine la mwisho ningeshauri especially kwa wilaya ambazo bado hatujaona hizi harakati, kwa sababu sisi tumeweka tarehe rasmi ya kuzindua kimkoa. Sasa kama tumeweka tarehe rasmi ya kuzindua kimkoa, manake na wao watusaidie kwa coordinate hayo mashindano yaweze kuendana na kalenda, isije ikafika tunakwenda kwenye uzinduzi tunaambiwa labda let's say Ubungo bado au Temeke bado kuna wawakilishi hawajapatikana kidogo, inawezekana ikawa sio sisi sana. Kwa kama bado wajihimize, na imani tuna wenye viti bingwa kabisa ambao wanajua nini ambacho kinaweza kikafanyika walau hata kwa muda mfupi, ili mradi na sisi huku tukiwa tunaendelea na maandalizi yale ya kiujumla kwa ajili ya kuwapokea wenzetu ambao watakayokuwa wameanza katika hatua zao. Nikushukuru sana coordinator, niseme kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala. Naona kuna mkono wa Wambura na bwana Mganga. Hebu tuanze na Mganga alafu Wambura atakuja kumalizia. Karibu bwana Mganga.
Asante Mheshimiwa sana Doto.
Mkono wangu muone.
Ya kwanza kabisa sikusudii kuwarudisha nyuma sana, niweke tu alignment. Tumemsikia Bwana Wambura akiongelea suala la madiwani na wabunge. Maana yake iliyo njema ni kwamba hawa wanahusika moja kwa moja na Chama cha Mapinduzi. Sisi kama jumuiya kuintervene na kuweza kupeleka msukumo, labda iwe ni mtu tu ameona kwamba ametuheshimu, na ndiyo maana wamepata ugumu kwamba mtu akifika anamwambia bwana, mimi na mashindano yangu, lakini ametoa tafsiri iliyo clear kwamba diwani anapofanya mashindano, mashindano hayo anayafanya kwa nia yake yeye mwenyewe kujijenga kisiasa na si kupitia jumuiya ya wazazi. Japokuwa huko mwisho itakuwa imereflect ni diwani anatoka kwenye chama gani, lakini impact ni ndogo sana kukifikia chama. Kwa hiyo hiyo tafsiri ameitoa vizuri. Wazo la kuomba mwenyekiti kupitia kwa katibu wa chama, yeye ana mandate ya kuweza kuzungumza nao na akapitisha sauti na wakaweza kushiriki kwenye jambo hili pasipo kutoa majibu hayo ambayo tumeweza kuyapata. Hilo la kwanza. La pili, nipende kuchangia upande wa gharama. Football ni gharama. Huku tunakoanzia kwenye kata, inawezekana tukayafanya mashindano kwa gharama ya chini. Badala ya kutoa vifaa wakakodi jezi. Jezi kukawa na gharama kiasi ikalipwa na gharama ya kuwalipa marefali. Katika hilo tunaweza tukawa tume save gharama. Huo ndo mchango wangu.
Asante sana katibu wetu wa chama kwa kujazilizia. Naomba sasa nimpe Wambura, alikuwa amenyoosha mkono mwanzo. Kwa hiyo Wambura, karibu.
Mkono. Halo.
Busolo, haya ulikuwa unataka kuongea. Haya, karibu Busolo. Unatakiwa unyoshe mkono.
Asante sana mode. Mimi kunyosha mikono najua mambo mapya haya. Sasa
Karibu.
asante. Mimi nilikuwa na shauri, lakini pia nataka niweke msisitizo. Mashindano haya lengo lake sio kushindana.
Lengo la mashindano haya ni kuamsha hamasa kwa jumuiya yetu ya wazazi. Na mimi nilikuwa nafikiria uwekwe msisitizo kwamba lazima mechi zifanyike katika level za chini, kwa maana ya kata, wa mobilize mashindano yale katika level yao ya matawi. Na niungane na bwana mganga alichokisema, mashindano ngazi ya chini yanaweza kafanyika kwa gharama ndogo kabisa. Lakini ninachokiona baadhi ya maeneo, na nasema hili kwa nia njema, baadhi ya viongozi wanataka kutumia mashindano haya kama fursa ya kujiingizia kipato, na ndio maana maeneo mengi utajikuta wanakwama, kwa sababu tukitumia utaratibu wa timu kwenda kukodi jezi, thamani ya kukodi jezi haifiki hata 20,000, na ukamobilize labda swala la maji kwa wachezaji inakuwa nzuri. Na pia mpango sio lazima acheze kama ligi, wanaweza akafanya kama bonanza, wakahamasisha wakatangaza kama bonanza ikafanyika hata kwa siku moja, timu zikacheza hatua za mtoano, akimaliza kama wana uwezekano wa ile timu iliyoshinda kuwapa zawadi hata ndogo ndogo, pia hilo swala inawezekana. Kikubwa ni kutengeneza hamasa ya jumuiya, hasa ngazi ya matawi na kata, kwa sababu ndiko kwenye wanachama. Lakini jambo jingine, jumuiya yetu sisi ni jumuiya iliyoundwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo huwezi kufanya jambo lolote la jumuiya bila kikuhusisha chama katika ngazi husika. Kwa hiyo mimi ni vyema nitoe wito, ili mradi isionekane kuna mgongano wa kimaslahi. Viongozi wetu wa jumuiya wanapoandaa ratiba na taratibu zao zote za mashindano, taarifa lazima ziende kwenye vikao vya chama, kwa maana kwamba taarifa katibu wa CCM wa kata anatakiwa apewe taarifa, na ikiwezekana barua za mialiko. Viongozi wetu wa chama wawe sehemu ya waalikwa katika maeneo yale. Kuna changamoto nyingine ambayo ninaiona, kuna baadhi ya kata pia, swala hili mganga ameligusia kidogo. Kuna maeneo watu wanataka kutumika kama sehemu ya kuwabeba wao kisiasa. Mashindano haya yatakiwa yana taswira hiyo. Mashindano yanatakiwa for 100% yaonekane ni mashindano ya jumuiya ya wazazi, sio kwamba Busolo kwa sababu analeta jezi inaonekana kama Busolo anataka kumtengenezea platform. Hapana, tukifanya hivyo uko mbele safari mashindano tutakuja kuyavuruga, kwa sababu watu wana interest tofauti tofauti za kisiasa, lakini hatutaki interest za kisiasa zijitokeze. Ndio maana hata kama kuna ugumu wa kiasi gani, viongozi wetu lazima wafanye mashindano hayo katika level ya jumuiya na ionekane kabisa picha ya jumuiya ndio iko inaoratibu hayo mashindano, ili mradi kuondoa migongano ya kisiasa, hasa kwa masuala ya udiwani na ubunge, kwa sababu maeneo mengine mtu anaweka alafu anatafuta fulani hasimu wa fulani ndio anakuwa kama ndo mfadhili wa mashindano. Tutaondoa taswira hiyo. Hata kama mtu anafadhili, basi isionekane sehemu ya mashindano hayo kwa kama sehemu ya kufanya nini, kumtangaza mtu. Mashindano yanatakiwa kuitangaza jumuiya, lakini nataka pia tuende mbali zaidi. Pamoja na mashindano, viongozi wetu wa kwenye makata na matawi tuangalie namna gani kupitia mashindano haya tunaweza tukavuna wanachama wapya jumuiya na wanachama wapya wa CCM. Tusibaki kwenye kucheza mpira tu, lakini lengo letu la kukisaidia chama na jumuiya yetu katika kuongeza wanachama, maana tukiongeza wanachama automatic pia tutaongeza na mapato kwenye jumuiya. Kwa mimi ushauri wangu ulikuwa ni hivyo kwamba hata kama kuna ugumu gani, lazima mashindano yafanyike kwenye kata na watu sio kuteuliwa. Maana yake wachezaji wakiteuliwa kutakuwa hakuna mashindano. Wananchi, wanajamii, wanajumuiya wengine hawatajua kama kuna timu inaandaliwa kwa ajili ya jumuiya ya wazazi. Lakini ikifanyika mashindano hata kwa siku moja katika matawi yao yote, ita create awareness ya watu kwamba kuna mashindano yanafanyika. Hata mashindano ya jimbo na ya kimkoa yatapata hamasa ya watu kutoka katika maeneo husika. Ushauri wangu mimi ulikuwa ni huo.
Haya bwana Busolo, naomba uambie vijana wakalale saa hizi, muda wa kulala, wanatuletea fujo kidogo. Kwa kweli pointi ulizozisema zina msingi zote na naamini wajumbe wanazizingatia. Labda tu kwa kwenye kusisitiza, na mimi mwenyewe kwa sababu ninasimamia haya mashindano upande wa kata yangu, changamoto iliyokuja mwanzo ilikuwa kwenye kuunda hizi timu. Kwanza bado mwongozo ulikuwa hujawafikia watu wengi, waliambiwa tu tunataka kila kata ilete timu, na kuna baadhi ya kata walishafanya mashindano. Kwa mfano kwetu Mji Mwema, diwani wetu alishafanya mashindano ambayo yalihusisha mitaa yote ya kata ya Mji Mwema. Kwa hiyo ukikuta mazingira kama hayo, kuanzisha mashindano mengine unakuwa kama vile unataka kushindana na diwani ambaye tayari mashindano yake yalishakuwa na hamasa kubwa. Kwa hiyo kama ilikuwa issue ni kutafuta timu ya kata, basi kwa nini tusitembelee kwenye mashindano yaliyofanya mheshimiwa diwani ili tuweze kuchagua katika zile timu ambazo zimefanya vizuri, Pengine makocha wale watakuwa wameshuhudia nane na nane, watusaidie kuchambua, kutafuta timu bora. Kama kinachoendelea sasa hivi katika kata ya Ilala, wanafanya mashindano, lakini yale mashindano yalikuwa yameanza mwezi wa Ramadhani mpaka sasa hivi yanaendelea. Sasa nataka kuamini kata ya Ilala ina timu nyingi sana, ndio maana mpaka leo mashindano bado hayajaisha, kwa sababu kwa kata moja kwetu sisi tuna timu kama 5 6 hivi, ambayo ukifanya mashindano ya haraka haraka unaweza kumaliza ndani ya siku 3 siku 4. Lakini kuna baadhi ya kata inawezekana wana timu zaidi ya 18, ama pengine waliamua kuzikaribisha na timu za nje zije kuongeza hamasa. Kwa hiyo sasa mashindano kama yale yanapofanywa lazima upate nguvu za kuongeza mbavu. Sasa wanapokuja sasa watu kuongeza mbavu, sasa ndio mambo ya siasa yanapoingia, na hilo limekuwa changamoto kidogo kwenye upande wa kata nyingi, kwa sababu kwa kiukweli jumuiya yetu ya wazazi upande wa huku chini tuna kazi kubwa ya kufanya, hasa kwenye ngazi ya matawi na hata kwenye kata yenyewe. Wanaohamasika ni wachache sana. Ukute tu kata inaendeshwa na kamati ya utekelezaji. Kwenye ngazi ya matawi wanasubiria kuitwa tu kwenye vikao vya kata, lakini wao wenyewe kwa hawafanyi chochote. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa kwenye hamasa, na nadhani jambo hili limetusaidia sana sasa kugundua mapungufu ambayo yapo katika kata nyingi. Kwa hiyo nadhani hili pia kama kamati ya utekelezaji ya mkoa tunaomba mlichukue, mliweke na mlifanyie mapendekezo ya namna mtakavyokuja kusaidia huko mbele ya safari katika kuongeza hamasa. Naona Kalokola una mkono upo hewani, tafadhali karibu.
Nakushukuru Doto na nashukuru wazungumzaji wote waliopita, akiwepo mzungumzaji wa mwisho kabisa kabla yako Bwana Busoro. Sasa na mimi nilitaka kuzungumza kwenda moja kwa moja. Nimekuwa nikipokea taarifa nyingi binafsi, lakini na leo nilipata bahati, nilikuwa kwenye mafunzo fulani hapo wilaya ya Ubungo nikiwa kama mwezeshaji. Namba moja, na kwa sababu mimi nilikuwa nimejaribu kuwa naandika, lakini kwa sababu Bwana Wambura bado yupo kama kamati, na nafikiri tunasema tunajadili hapa, lakini tunakuwa tunaelekeza, yaani tunajua kwamba kuna mtu ambaye anayachukua jambo na sisi wengine tunaandika, kwa sababu tusipojadili tuka dokumenti sehemu fulani hatutojua tulikuwa leo tuna lengo lipi. Sasa jambo la kwanza ambalo limejitokeza, namba moja, kulikuwa kuna changamoto ya uwasilishaji wa kanuni na kueleweka katika ile ziara iliyofanywa na kamati ya michezo ya mkoa kwenda kwenye wilaya. Na hii inajitokeza kwamba sasa hivi ukitaka tu fanya random sampling, uwapigie watu watano kwamba kila mtu alielewaje ya mashindano, atakupa majibu tofauti tofauti. Tafsiri yake kama majibu yale yalifika tofauti tofauti ngazi ya kata, kufika hata ngazi ya kata, ujumbe ulikwenda unaenda tofauti. Kwa hiyo ndio maana tunaona kuna sehemu mtu anaweza akakulalamikia akasema mashindano haya yanavyoendeshwa si, yani kila mtu ana tafsiri. Sasa mimi nitaenda moja kwa moja ili viongozi waliopo hapa tujaribu namna ya kwenda kuboresha. Cha kwanza, kamati ya michezo tutaomba tuweze kuzipeleka kwa maandishi hizi kanuni ambazo tunazisema zipite kwenye hizo kwa haraka haraka ziweze kufanyiwa kazi, na mambo ya msingi ambayo watu wanahitaji kuyaona. Namba moja, swala kubwa la watu wa matawi wanaona kama wanatengwa, kwamba watu wa kata, yani kata wanalichukulia kama ni kwao, yani kuna ile kama kuviziana. Kwa hiyo sisi tukiwa tunaamini ujumbe unafika kama tunavyotarajia, lakini nina ushahidi kwamba sio hivyo. Kwa hiyo ninaomba kamati ya michezo kwa kushirikiana na kamati ya utekelezaji tutafute sasa namna nyingine ya kuliweka sawa, aidha iwe ni barua yenye msisitizo zaidi kwamba mashindano haya yanachezwa kwa mfumo gani, na mfumo watu wa matawi ambao kama mlivyozungumza wakina Busoro, watu tunahitaji kuona matawi yanacheza, na lengo zima ilikuwa ni kwenye ziara tulizopita tu tulizoshiriki, unakuta tawi lina watu 80 nje na kanuni na taratibu. Kuna matawi yanakwambia na watu 50. Ilikuwa lengo zima ya mashindano kuweza kuongeza idadi. Kwa hiyo wakati yanafanyika haya, kama alivyosema Mheshimiwa Ngulangu, basi hata viongozi hao wao wanajua wana wajibu kwamba mashindano yanapoendelea waweke utaratibu, tujue kabisa kwamba mashindano haya yanaisha, tumeweza kufanikiwa kuongeza wanachama kwa kiasi gani. Hilo halifanyiki, inafanyika tu ile hamasa ya michezo. Hiyo namba moja. Lakini namba pili, kumekuwepo na advantage aliyosema Bwana Busoro.
Kwamba watu wengine wamelichukulia kama sehemu ya, yani kama vile inakuwa ni kitu kipya, hawajawahi kufanya michezo. Kwa hiyo yani viongozi wenyewe wanaanza kuonyesha ugumu, achana na wanachama. Yani wanachama hawashirikishwi. Kwa hiyo viongozi wanaanza kuonyesha ugumu kwamba hili jambo haliwezekani. Kwa hiyo mantiki yake kwamba tunaomba yafanyike maelekezo kwamba sasa ngazi za matawi, kata ielekeze matawi, matawi wanachama wakutane, wakikutana wakijadili, wanachama wanahitaji haya mashindano. Lakini viongozi ukifanya tu sehemu nyingi, viongozi wengi inaonekana ndio wanaonyesha changamoto. Wakishaonyesha changamoto, watu wa matawi ambao hawakutani mara kwa mara, yaani moja kwa moja wanakuwa na ile perception kwamba hichi kitu hakiwezekana. Kwa hiyo tunaomba kamati ile iliyopita na maelekezo mengine yapite kwamba watu wa matawi sasa, sio hiyo kamati kama alivyozungumza Busolo. Yaani imeonekana tu kuna watu kama wawili watatu ndio wakizungumza na kwambia tawi hili tumesema hivi, lakini mimi mwenyewe natoka kwenye tawi huko tu, kwenye tawi langu mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho kinafanyaje kinaendelea, nikijizungumzia tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninaomba huo msisitizo uwepo. Lakini jambo jingine ambalo limetokea, limeanza kutokea swala la changamoto la jezi. Bwana Mganga umezungumza vizuri, na mimi naomba niliseme hivi. Kuna watu wanasema hivi, hatuwezi kukodi jezi, lakini maneno yao wanapandikiziwa na viongozi. Yaani wamewaita wale watu ambao wanasema ni wataalamu kwenye kata, tunataka tuendeshe michezo. Wanawaambia bwana, sisi ni lazima muwe na jezi mpya. Sisi wanasema wanatumia mfumo wa fungus kwamba sisi hatuwezi kukodi jezi hizo, ni fungus, sawa. Lakini nikakutana na jambo jingine linasema kamati ya michezo iliyo, yani nani, kamati ya michezo ya mkoa wakati inapita ilisema lazima michezo yote inavyochezwa wanunue jezi. Sasa hilo lazima lifanyiwe clarification. Kuna aidha waliopotosha ama ndivyo lilivyokuwa, na kama lilivyokuwa hivyo, na kwa msingi huo tunaozungumzia wa kiuchumi ambao wengi wanasema wametoka kwenye Ramadhani, basi lifanyiwe maboresho ili kila kata na tawi tucheze kulingana na uhalisia tunaoujua huku, sio mashindano ya kwanza. Sisi tulishafanya, tunapeleka timu hadi kwa shilingi 30,000 20,000, timu zinacheza zao au madiwani. Lakini kwa hiyo kuna watu ambao wanataka kuonyesha ugumu. Kwa hiyo ninaomba msisitizo, iwe kama ni kiongozi wa mkoa, iwe ni kamati iliyopewa, iweze kupeleka na kuweza kufanya ushawishi. La mwisho, kumekuwa na jambo ambalo hapa linazungumzwa sana sana kuhusu mambo ya, wamekwenda mpaka kwenye mambo ya zawadi, kwamba zawadi inakuwaje, sisi tungenunuliwa jezi. Wanazungumza basi jezi, hata jezi mbili mbili. Hilo nimeshalizungumzia, ni mambo ambayo wao wakivaa husika, yeye mwenyewe tu akivaa husika isingetoka angeweza kuendesha. Kwa hiyo nilitaka niyazungumze hayo ili niwakumbushie kwamba kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakosa flow na vikifanyiwa msisitizo vikaenda moja kwa moja na watu wakaambiwa basi kama ni wa matawi wanachama washiriki, mimi sitaona changamoto, kwa sababu wengi wanapata wanahamasika, lakini kuna baadhi ambao sisi wanatubeba kama viongozi ndio wanakuwa chachu ya kutohamasisha. Nitaka nichangie kwa njia hiyo. Asante sana Doto.
Asante Kalokola kwa kufunguka. Bado tunaendelea kupata maoni. Mganga, sina hakika kama unanyoosha mkono au mkono wako ulikuwa wa zamani. Tunaomba ukishanyoosha mkono ukimaliza kuongea ushushe ili usije ukanivuruga kama najua ni umenyoosha au hujanyoosha. Naona bwana Bulembo umenyoosha mkono, karibu.
CCM oye!
Oh yeah.
Halo?
Endelea bwana Bulembo, tunakusikia.
Halo?
Tunakusikia, endelea.
Sasa mheshimiwa, haya mambo yote nadhani yameongelewa vizuri na mheshimiwa Busolo na bwana Kalokola, lakini kuna changamoto moja. Ili swala likija kwenye matawi kutoka kwenye kata, kutokana na utendaji wetu wa matawi yalivyo, unakuta aliendi sawa. Lakini cha kufanya ambacho kingeenda vizuri na kikafanya mashindano yetu yawe mazuri ni kwamba zilitakiwa zitoke barua ambazo zinatoka wilayani zinakuja kata, kata nakala kwa katibu wa tawi kwamba kinachotakiwa kufanyika ni hiki na hiki na hiki na hiki, kwa sababu kuna mgongano wa kimasilahi kwenye hizi kata zetu. Mgongano wa kimasilahi kivipi? Katibu wa chama ni mtu wa fulani, katibu wa jumuiya ya wazazi ni ya mtu fulani, wakati swala hili ni la jumuiya ya wazazi kwa ajili ya kuongeza nini, wanachama. Kwa hiyo ili swala liende vizuri, inatakiwa liwe wazi, na ili liwe wazi inatakiwa lije barua maalum ambayo inatoka kwenye kamati ya utekelezaji ya mkoa, inaenda wilaya, wilaya inashuka kata, kata inashuka kwenye tawi kwa maelekezo maalum, ili watu wote tufate kutokana na maelekezo yalivyo. Kwa sababu kuna swala moja sisi tumechezesha kombe letu huku, kwa sababu tuna matawi mawili, ikawa inatakiwa tulivyokaa kamati ya utekelezaji, ikawa inatakiwa tutoe zawadi ya mbuzi, lakini zawadi hii ya mbuzi sasa ikaja the end of the day, mbuzi akajaonekana, anatakiwa atoe katibu, kwa sababu katibu ndo katibu kata, natakiwa atoe hiyo mbuzi. Kwa hiyo hapa nina kesi ya kutafuta mbuzi ili nikatoe. Acha hiyo, kuna swala la wale wachezaji bora wana vitu vyao, wamesema kamati ya utekelezaji ya kata imesema, lakini baada ya pale ikiisha, lile swali linabaki kwa mtendaji ambaye ndio katibu wa kata. Sasa haya mambo bila kuyaweka wazi kuanzia juu kwenda chini, yanakuja yanaleta mgongano. Mtu mwingine anakuja anasema bwana katibu anafanya mambo haya kwa ajili yake yeye, au mwenyekiti anafanya mambo haya kwa ajili yake yeye. Yaani vinaingia vitu vingi sana. Lakini kama kutakuwa na mwongozo ambao unaanzia juu kuja chini, na maana tutatoka na mwongozo huo kama kanuni na katiba zinavyosema. Mimi nilikuwa na shauri hilo. CCM oyee. Nadhani umenisikia.
Okay, tumekupata vizuri bwana Bulembo. Kwa kweli ulichosema Bulembo ni sahihi kwamba kuna kwanza tukubaliane kwamba mambo kama haya kwenye siasa hayawezi kukosekana, watu kuwa na maslahi yao. Kuna wakati fulani kuna vurugu mpaka za kwenye ubunge zimeingia huko, kuna watu mpaka tushanuniana, lakini mi nadhani kikubwa kama tulivyosema, focus yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba jumuiya yetu ya wazazi inapata hamasa kubwa, na kama kuna mtu anataka kuchangia aingie achangie. Lakini sasa kuna watu wengine unachangia huku huku naye ananuna, inaonekana kama sisi tunamuunga mkono fulani. Kwa hiyo kumekuwa na vurumai nyingi sana, lakini mi nadhani viongozi wetu wa mkoa mutusaidie sana kutuliza hali ya hewa, hasa hasa inapotokea kwamba kuna migongano ya kisiasa na kama hivyo unaweza ukamfuata diwani ukamwambia bana diwani tudhamini, diwani akalisimamia hilo jambo akaona ndo hapo hapo atokee, akatengeneza jezi akaweka na nembo yake nini, yani akapiga matukio mpaka tukasema sasa hii sasa si zaidi ya kuisaidia wazazi, hii sasa imekwenda nje ya kusaidia wazazi, mpaka mashindano yote yanamezwa na mtu mmoja. Kwa hiyo haya mambo yanatokea na tunajitahidi kubalance, lakini ukweli ni kwamba tujitahidi sana viongozi wetu huko kwenye mkoa, tujitahidi ikiwezekana kuwakemea watu waache, kwa sababu kwa mfano watu wengine ni wakubwa zetu, huwezi kufanya chochote, unaenda pale unavalishwa jezi za mdhamini, utafanyeje? Na wale ndio wanaodhamini, lakini mwisho wa siku mbavu hiyo, huyo mwenyewe anayeshikilia nafasi yake hataki kuchangia wala hataki kujihusisha. Wakija watu wa nje wenye nia nzuri tu ambayo haina lengo hata la kisiasa, anabadilishiwa, anaonekana yule mtu ana malengo ya kisiasa. Kwa hiyo mimi nadhani tukubali tu kwamba kwenye fursa kama hizi kuna watu lazima lazima waumie na tusiwabebe, kwa sababu kama mtu tunafanya jambo kwa faida ya Chama cha Mapinduzi alafu yeye anakuja kutuletea ugumu, kwa kweli hatuna sababu ya kumbeba. Kwa hiyo lazima tujielewe katika hilo. Nimejulishwa kwamba bwana tunaye mwenyekiti wa kamati ya michezo kutoka Ubungo, bwana Amani kama sikosei. Karibu na utupe update ya Ubungo, kunaendeleaje? Nini kinaendelea Ubungo? Karibu sana bwana Amani.
Asante. Ni Kinondoni, ni Kinondoni
Haya, sawa, samahani.
na naitwa Amani Barande, mwenyekiti wa kamati ya michezo kutoka Kinondoni.
Sisi inatoka juu hadi chini. Sasa wanajifanya lao.
Halo, halo,
Tuendelee Bwana Amani, naomba kama wewe uzungumzi uweke sauti yako kwenye mute ili uweze siweze kuingilia mjadala. Karibu Bwana Amani, endelea.
Asante. Sisi huku tumechelewa kidogo, lakini tunatumai tutakuwa ndani ya mpango wa ratiba. Leo ndo tumetoa ratiba yetu, tunataraji mashindano yetu kuanza tarehe 5, lakini kwa sababu tuna timu 12 12, sisi tuna majimbo yenye